Migogoro na mivutano miongoni mwa viongozi wa vyama vya sekta ya matatu nchini inazidi kutokota. Muungano wa wafanyakazi wa matatu unaoongozwa na mwenyekiti Jimal Ibrahim unakashifu hatua ya serikali kutoendelea kusajili magari ya abiria 14 bila kuwashauri wadau wa sekta hiyo wala kutoa mpango wowote wa kuwafidia. Kulingana nao, matatu 14,000 zitaathirika.
Just the other day AU imesema inaleta BRT, imepump in 5 billion. Does not mean that akili yenu yote imewekwa kwa ile 5 billion ndio maybe mwanze kusquander hiyo pesa. We are sorry for that if you are just waiting for that. And we are not ready to move out as 14 seater.
Lakini muungano upinzani wa wamiliki wa matatu nchini kupitia Kushian Mushiri unasema kuwa viongozi wa muungano wa wamiliki wa matatu ukiongozwa na mwenyekiti wao Simon Kimutai, ule wa maslahi ya wenye matatu unaoongozwa na Dickson Mbugua na ule unaoongozwa na Jimal Ibrahim wamekula njama na serikali na kuruhusiwa kusajili kampuni ya magari ya uchukuzi wa wengi kwa pamoja inayoitwa Regional Metropolitan Transport, kulingana na stakabadhi alizowasilishia NTV. Kulingana na Mushiri, kampuni hiyo itawawezesha maafisa hao kupokea mabasi 64 ya uchukuzi wa abiria wengi kwa pamoja kutoka kwa serikali katika mradi huo wa serikali wa BRT.
A group of 18 people led by the PS Housing, Mr. Hinga Mwaura, were taken to Mombasa at the Leopard Beach Hotel, and they were told that it's okay, they can share the 64 buses amongst themselves, and in return, they were to accept and support the government agenda of phasing out of the 14-seater matatus, which we oppose. They were also, in return, to support the government initiative of removing all the PSVs from the CBD.
Kushian Mushiri anadai kuwa viongozi hao 18 si wawakilishi halali wa wamiliki wa matatu nchini, akisema kuwa wengi wao hawamiliki matatu. Muungano huo unamkashifu Jimal Ibrahim kwa kulalamikia kuondolewa kwa matatu za abiria 14 ilhali yuko katika orodha ya kampuni ya BRT iliyosajiliwa tayari kupokea mabasi hayo. Muungano unaoongozwa na Jimal ulitoa makataa ya saa 72 kwa serikali kufungua tena usajili wa matatu za abiria 14. Vincent Oduor, NTV.